Baada ya walimu wawili kukamatwa jijini Kisumu kwa madai ya kuhusika na wizi wa mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE Jumanne hii, walimu 12 wa shule ya msingi ya Star of the Sea jijini Mombasa walikamatwa Jumatano kwa madai yayo hayo ya kutumia mtandao wa WhatsApp kusambaza mtihani huo.
They'll be arraigned in court tomorrow. The reason why they were arrested is because they were in possession of unauthorized examination materials, which is contrary to section 27(1) of the Kenya National Examination Council.
Polisi wamesema kuwa walimu hao wamepokonywa simu zao na wataendelea kuzuiliwa ili kuwapa polisi nafasi ya kuendelea na uchunguzi. Katika hafla ya kutuzwa kwa wanafunzi bora katika taasisi ya mafunzo ya kiufundi ya Meru, Waziri wa Elimu Jacob Kaimenyi amesema kuwa wahusika wa wizi wa mitihani hawatasazwa na sheria.
It is absolutely illegal. It is wrong for anybody, including newspapers, including newsmen and women like you, to transmit whether a real exam or a fake exam. In fact, if you do that and you are caught, it is punishable by a maximum sentence of 10 years. 10 years. You can also be fined 2 million shillings or both.
Wakati huo huo, tofauti na mtihani wa hesabu uliofanywa Jumanne ambao ulibainika kuwa ulikuwa ule uliosambazwa kwenye mtandao wa WhatsApp, QTV imebaini kuwa mitihani ya sayansi na Kiswahili lugha iliyokuwa ikisambazwa kwenye mtandao wa WhatsApp sio ile ambayo wanafunzi waliifanya, kwani ilikuwa tofauti. Mtihani wa Kiswahili lugha ulio sehemu ya juu ndio ulisambazwa kwenye mtandao wa WhatsApp, tofauti na ule ulio upande wa chini ambao ndio uliofanywa na watahiniwa. Mtihani wa sayansi ulikuwa vivyo hivyo, wa juu ulikuwa uliosambazwa kwenye mtandao wa WhatsApp na wa chini ndio uliofanya na watahiniwa. Waliotegemea mtihani wa kuiba bila shaka Jumatano waliduwazwa zaidi ya haja ikilinganishwa na wale waliotegemea ule wa hesabu. Chris Oyer, QTV.